I am not the kind of preacher that will tell you kwa sababu uko na Yesu everything is going to be okay. Lakini as much as they had Jesus in the boat, Biblia inasema kwamba dhoruba iliinuka na maji yakaanza kuingia kwenye chombo. Wakati Biblia inasema maji yalianza kuingia kwenye chombo, we all understand that maji ambayo yako nje ya chombo hayawezi yakazamisha chombo, lakini maji yakianza kuingia ndani ya chombo, ndiyo chombo inaanza kuwa kwenye hatari ya kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Wako na Yesu kwenye chombo, lakini maji yakaanza kuingia kwenye chombo. At some point in your life you will face challenges ambazo uta question, do I still have Jesus in my life? I wish I had some real people. At some point in your journey, dhoruba zitainuka to a point. It is good wakati dhoruba inafanya mambo zake, lakini maji hayaingii kwenye chombo. I still have hope of survival. Lakini wakati maji yanaanza kuingia kwenye chombo, unajuaga there is only one outcome, kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati maji yanaanza kuingia kwenye chombo, ni wakati ambapo mashaka yanaanza kuingia, matatizo yanaanza kuingia. Sometimes in our journey you experience problems lakini from afar. Have you ever experienced problems but from afar, from a distance? Lakini inafikaga wakati sasa hauisikilii kwa watu, inaanza kukutokea na wewe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Dhoruba inaweza fanyika, sisi wote tunaweza complain about the economy, but when it hits your house and you have nothing to eat, that is when it starts to pinch you. The Bible says wako na Yesu kwenye chombo, lakini Yesu amelala, dhoruba ikainuka, maji yakaanza kuingia kwenye chombo, chombo kikaanza kupigwa, wakaanza kutumia experience yao kuangalia what will we do ndani ya hii dhoruba. Lakini Biblia inasema wakawa na resolution, wakasema kando vile ambavyo tuko wengi kwenye bahari, kuna vyombo vingine ndani ya bahari. Sisi wote tunapitia changamoto moja, sisi wote tunapitia dhoruba, lakini they remembered we are different from the other boats. And I'm here to remind someone that you are different from the other boats. You are different from the other people. Why? The difference is we carry Jesus in our boats.